Uhali gani mwanamichezo wa Sports Chamber ya Duma TV the exclusive. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na kazi yangu ni moja tu, kukuletea yale yote yanayojiri na yanaendelea kujiri kimichezo. Leo Tanzania, timu ya taifa Taifa Stars inakutana na karibisha hapa katika dimba la Taifa. Mimi nitakuwa hapa kukuletea yale yote yanayojiri, yanayoendelea kujiri na atakayojiri. Si waga tunasema it is not over until it's over, na nipo na shabiki mmoja hapa wa timu ya taifa akiona amekula ule uzi wa njano wa Taifa Stars. Ana mengi sana na mimi pia nina mengi sana kuongea na yeye. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawaida.
Wema?
Shwari.
Mzee, mapema sana umefika uwanjani.
Mapema sana kwa sababu naipenda timu yangu.
Unaipenda timu ya taifa.
Sawa sawa.
Kipi hasa kimekusukuma umekuja mapema sana? Ni usumbufu au umeona bwana uhai siti yako mapema?
Kwa kuwa na mapenzi na timu yangu nimeamua niwahi ili nipate sehemu ya kutulia ili nione mpira vizuri.
Sisi tukiwa tunaishabikia timu ya Tanzania kama Watanzania, unahisi timu yetu ya taifa ya Tanzania inaweza ikafanya vizuri ikapata matokeo mazuri katika mchezo wa leo?
Linawezekana hilo, linawezekana.
Unajiamini nini mpaka unasema hivyo?
Najiamini kutokana na kikosi kilichopo. Ndio.
Ukiambiwa upate wakati wa kuchagua kikosi chako cha kwanza cha wachezaji 11 watakaoikabili timu, utakichagua kikosi gani wewe kama wewe? Namba moja anze nani?
Na Aishi Manula, namba 2 Kapombe, namba 3 naweza nikamweka Shabalala, namba 4 naweza nikamweka Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5
Bakari Nondo Mwamnyeto. Watano wapo wengi, hata kina Erasto Nyoni wapo.
Nyoni hayupo kwenye kikosi, hajaitwa kwenye kikosi Nyoni.
Hajaitwa kwenye kikosi, yes.
Namba 5 namtafuta namba 5 hapa. Namba 5 naweza nikamweka nani namba 5 hapa?
Agre Morris.
Hayupo kikosini?
Agre Morris.
Yupo.
Sina uhakika sana.
Pia naweza nikamweka hivyo, japo siwezi jua kama mwalimu akacheza na Bakari Mwamnyeto, japo siwezi jua mwalimu amepangaje.
Akacheza na Bakari
Sawa. Namba 6 naweza nikamweka Faisali. Namba 7 naweza nikamweka Msuva.
Msuva.
Simon Msuva.
Yes.
Sawa. Namba 8 na uwezo wa kumweka John Bocco.
Namba 8 John Bocco.
Live.
Boko amekosa, hatocheza katika mchezo wa leo.
Je, namba 8 kama hatakuwepo Boko, naweza nikamtafuta, naweza nikamweka namba 8 naweza nikamweka nani? Sure Boy.
Yes, Abubakar Salum Sure Boy kutoka Azam.
Namba 9 nikamweka Samatta. Sawa. Namba 10 anaweza kamaliza Ditram Nchimbi. Sawa. 11 pia. 11 pia. 11 11 upande wa kushoto pale mchezaji wa Simba nani? 11 pale.
11.
Namba 11 hapa ndo natafuta pengo la kuziba pale. 11 11.
Wapo wengi, kuna Farid Musa kutokea Yanga, lakini wapo wachezaji wa Simba ya.
Kuna Faridi Musa. Okay, naweza kumweka Faridi Musa. Sawa. Ikifuatia na sabu zangu ambazo hatakosekana Boko kama hayupo hatocheza kabisa.
Boko hatocheza leo.
Okay, kwenye sabu siwezi nikamkosa mtu kama
Kuna namba 2, kuna David Kisu kipa Azam alikuwa namba 2, kuna Metacha Mnata, utaanza na upi katika sababu yako?
David Kisu. Metacha. Katika sabu namba 2 nitamweka Metacha Mnata. Sawa. Alafu hapo hapo katika sabu beki pale naweza nikamweka
Au tufanye hesabu ni wale wote ambao wamebaki, kwa sababu mwalimu anaweza akachagua mchezaji yoyote.
sawa.
Of course Tanzania pia tunao wachezaji ambao wanatokea nje ya taifa kama Samatta, Msuva, lakini wao ni wengi sana wachezaji ambao wanatokea nje. Unahisi wanaweza kaleta changamoto sana katika mchezo wa leo na kufanya Taifa Stars isiondoke na matokeo mazuri?
Kweli wanaweza wakaleta changamoto kutokana na juhudi zao, ila naiamini timu yangu kwamba pamoja na hivyo wanaweza kawa wengi sana kutoka nje, lakini pia timu yangu nami pia ni nzuri. Na wachezaji wazuri pia wanatoka ndani na nje pia, japo sio wengi.
Bana, unaitwa nani?
Adam Sadiki.
Bwana, hii ilikuwa ni Sports Chamber ya Duma TV, imepiga story na Adam ambaye alikuwa akiongelea mchezo wa leo, lakini pia pembeni nipo na mzee wangu naye amekuja kuangalia mechi hii mapema sana. Nahitaji kuongea naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo wa leo. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba kijana, habari za kazi?
Habari za kazi nzuri sana mzee, kwema?
Mambo kwema, mambo yanakuwaje?
Mwenyezi Mungu anasaidia mzee, mapema sana mida hii umekujaje uwanjani? Ni shauku ya timu ya taifa au kipi hasa kimekusukuma umekuja mapema sana?
Sio wapenzi wa mpira.
Na tuna imani kwamba kama mtu unakuwa mpenzi wa mpira usikate tamaa na timu yako. Kwa hiyo tumekuja kwa support vijana wetu na tunaamini kabisa kwamba tunaweza, tunawafunga. Japo wana wachezaji wao wazuri wao na ndio tunawatumia sana hapa kwetu, lakini yote kwa yote kwamba tutawafunga.
Wana kikosi kizuri sana, wachezaji wengi wanaochezea timu ya taifa. Bwana Samatta kina Simon Msuva ambao wanaisaidia pia timu ya taifa. Unahisi uzoefu wao wa kucheza kimataifa zaidi na wachezaji wao kuwa very professional, kwetu sisi inaweza ikawa changamoto leo eh?
Inawezekana hilo linaweza likawepo. Wao wengi wapo wanacheza sisi South Africa na sehemu nyingine mbalimbali. Na sisi pia tuna vijana wetu wanacheza sehemu kama hizo ulizozitaja, moja wapo kama Mbwana na wengine na wengine, kwamba mpira ni ule ule. Lote linawezekana, na kwa vile wako nyumbani inaweza likatokea, lakini kuwafunga hiyo jambo la kawaida.
Kipi hasa kinakuaminisha kwamba kuwafunga kitakuwa jambo la kawaida sana kwetu?
Mashabiki tumejaa kweli hapa kabisa, vitu vyetu, vitu vyote vyetu, bado tena watufunge. Sijui, japo kweli wana wachezaji wazuri, mimi hilo sipingi, sababu sehemu zote kwamba hata ligi zetu, timu zetu za hapa nchini wachezaji wengi tunachukua chukua. Kwa hiyo tunawategemea pia nao katika changamoto ya vilabu vyetu, na hao pia wanategemewa katika timu yao ya taifa, na sisi tuna vijana wetu pia nao wanacheza huko nje. Inawezekana kwamba la kutokea, lakini mwisho wa yote tutashinda.
Tunaelekea katika mashindano ya kimataifa. Sisi kama timu ya taifa ya Tanzania, mwalimu wetu ni Mwalimu Etienne Ndayiragije, amekuwa akiamini wachezaji wengi wa ndani, timu tofauti tofauti, timu ndogo, hapo watu wanaochezea timu ya taifa, hata akitokea Lipuli yeye huwa anachagua tu. Unadhani Mwalimu Etienne Ndayiragije ataipeleka timu yetu ya taifa katika ile ya nchi ya ahadi ambayo sisi huwa tunaota kila siku?
Kwa hapo siwezi kulizungumzia hilo kimakini, kwa sababu unajua kwanza wachezaji wetu wenyewe kama wenyewe, hata kama Lipuli kama ulioitaja, kwanza hawajitambui. Unajua unapoitwa timu ya taifa unatakiwa uone thamani yako kwamba na mimi nipo katika wale wanaojua. Lakini ukienda ukisema mwaka jana alikuwa fulani na mimi ndo nimeitwa mwaka huu, kwa kweli unakosea. Lakini kama tutarudi kwenye level ya wachezaji wetu kujitambua kwamba nini tunachokihitaji au tuliokuwa pembeni yao kwamba tumewaamini na wafanye tunachokitaka, tunaweza tukaenda tukaonesha maajabu. Lakini tukaenda kwa story tutabaki hizo hizo tu. Tulienda Afcon, tulienda wapi, sio akina nani, sio akina nani, itakuwa bado. Twende kwanza kwa kujiamini, twende na kujua kabisa kwamba dunia yetu nini. Sio wewe kwenda kupeperusha begi, nataka upeperushe bendera ya nchi yako, na unachokifanya sio kwa niaba yangu mimi nikuone. Nataka uonekane hata mbele huko. Sio kila siku tuwasifie wenzetu tu.
Tangu wameitwa wachezaji zaidi ya 20 katika timu ya taifa. Ukipata nafasi ya wewe kushawishi, hata kumshawishi Mwalimu Etienne Ndayiragije, panga kikosi gani wewe kuanzia golikipa mpaka namba 11?
Kwa hilo kidogo hapo hapana. Nitaingilia kazi za watu. Hata kama panga mimi naamini kabisa yeye mwenyewe kawaamini kama kocha. Na wao wenyewe watakaopangwa kama wataamua wafanye kazi kwamba tutoke na matokeo tutatoka. Mimi kwa kikosi ndugu yangu utanisamehe.
Kwa wale wote 20 unahisi wote wana uwezo mkubwa?
Hapana, wengine wanaweza wakafanana na wengine hapana. Wa kawaida tu.
Mzee, nataka kufahamu jina lako.
Naitwa Ali Jumane Cheche au mzee wa Mbwela.
Bwana, hii ilikuwa Sports Chamber Duma TV, imepiga story na mzee wa Mbwela kuhusiana na timu yetu ya taifa. Mimi sina mengi ya ziada, lakini kile ambacho kitaendelea kujiri katika uwanja huu wa taifa Dar es Salaam, uwanja Mkapa, mimi nitakuletea update zote. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment, kwa sababu Duma TV ndio sehemu pekee hapa unaifurahia burudani kuliko sehemu nyingine. Kushoto kulia hakuna sehemu kama hiyo. Kaa hapa wewe, asante.
DX Cross.